Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa baada ya mchezo wa kati ya watani wa jadi Simba na Yanga ambao ulitarajiwa kupigwa siku ya tarehe 8, baada ya kuahirishwa kulitokea na sintofahamu nyingi sana, hasa pale baada ya klabu ya Yanga kuamua kuondoka uwanjani ikiwa waliingia pale uwanjani majira ya saa 10. Lakini kutokana na taarifa hiyo bwana, ni kuhusiana, watu wengi wanasubiri majibu hadi hivi sasa hawaelewi sababu gani ambayo ilifanya ratiba kubadilika kutoka saa 11 hadi kuelekea saa 1. So hicho ndo kitu ambacho hadi hivi sasa watu pekee, wadau wa soka, mashabiki hawaelewi nini ambacho kiliwafanya ama sababu ni ipi ambayo ilifanya ratiba kubadilika hivyo. Lakini kutokana na taarifa hiyo bwana, shirikisho la soka ambalo ni TFF nchini Tanzania walitoa taarifa kwamba wanaomba radhi kwa mashabiki na wapenzi wa soka kutokana na kile ambacho kiliendelea ama kilitokea siku ile. Lakini pia bodi ya ligi nao walitoa taarifa kuhusiana na hiyo, wametoa taarifa siku hapo jana wakieleza namna halisi jinsi ambavyo tukio lilikuwa na kipi ambacho wanataraji kukifanya. Lakini kwa upande wa Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo kupitia kwa waziri mkuu, waziri wao ambaye ni Innocent Bashungwa, yeye ameinuka na kutoa tamko la kwamba wapo wanafanya taratibu zote kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mchezo ni burudani, kwa hiyo natakia watu tunapaswa kuendelea kuburudika. Kwa hiyo mchezo wa Simba na Yanga usitukwamishe, bali kuna taratibu zinafuata kuhakikisha kwamba kila kitu kitaenda sawa. Lakini watu wengi bado hatujapata nini ambacho kilisababisha ratiba kubadilika. Lakini pia tunapata nafasi ya kumsikiliza Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa mwenye dhamana kwenye sanaa na michezo na utamaduni kwa ujumla. Lakini pia amezungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na yeye jinsi ambavyo anataraji kufanya kuhakikisha hiki kitu kinaisha, hiki kitu kinakaa sawa, maana kwa sababu zimetoka taarifa kwamba si Yanga wanapaswa kufungiwa ama kushushwa daraja, madaraja mawili, waende wakashiriki, waanze kushiriki ligi ya mkoa, kitu ambacho kimeleta sitofahamu kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini kwa ujumla, licha kwamba Simba amedai madai hayo kwamba wao walifuata utaratibu ama walifuata taarifa ambayo ilitolewa na TFF kwamba mechi itachezwa majira ya saa 1, lakini huku ukitazama kwa upande wa Yanga wao wakakataa bwana kwamba sisi tunafuata sheria inahusu nini, ratiba ibadilike kila baada ya masaa 24, lakini wao wakaamua kwenda uwanjani. So tusubiri nini kitakachojiri. Huyu hapa Innocent Bashungwa ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya sanaa, tamaduni na michezo.
Nitoe pole sana kwa yaliyotokea jana kwenye mechi ya watani wa jadi. Kwenye michezo, michezo ni burudani, michezo ina hisia kwa sababu ya upendo, na kwenye burudani na jambo la furaha kosi changamoto. Kwa hiyo yaliyotokea jana kusema kweli yamesikitisha, lakini sisi upande wa serikali kuanzia jana tumefuatilia kwa karibu na